Okay, my name is Mr. Elisha Obado, Sub-County Police Commander, Nakuru North. Yeah, we are gathered here following an incident that happened yesterday. We have a special team within the county ambayo imekuwa ikifanya kazi mzuri sana, and through information, intelligence information tulipata, tulifanikiwa kitu saa 3:30 waliraid nyumba moja pale Nakuru North ambayo inaitwa Tujuane Village, Ruri sublocation, Kiambana location, na waliingia hiyo nyumba. Mwenye nyumba anaitwa Michael Githinji, alipatikana pale na nyumba yake ilikuwa na vitu mingi sana vile mnaona, a lot of goods of value ambao are suspected stolen items. So hizo vitu ilibidi polisi wachukue, sasa ziko under custody and we appeal for members of the public wajitokeze waweze kuidentify kama mtu atapata kitu yake pale juu ziko mingi, eh? But pia ningependa kuwajulisha kwamba a security team ya hii county tumejitolea kuhudumia wananchi vile inatakikana. Tumekuwa na lot of breakages inafanyika, wizi kwa mabarabara, lakini we are here to serve you. So we can serve you only better if you will offer information to us so that we can work on it, kwa sababu hao wezi wako miongoni mwetu. Hivi vitu vinapatikana kwa kijiji ambako ako na neighbors na watu wanapita pale kila siku, kumaanisha kwamba it has been ongoing for a long time. Na kama public wanajitokeza wakiona any alarming movement, kitu si ya kawaida, wanajulisha polisi, hakika hatakuwa na issues kama hizi. It's very unfortunate kwamba wewe unang'ang'ana kazi yako, unaunda mali yako, mtu anakuja kuchukua at a throwaway price. So as a community ya Nakuru County, let us work with the police. Police is here to serve you and we want you to live in a environment ile mzuri ambao unakuwa na usalama, unafanya biashara yako mzuri, watoto wanaenda shule, wamama wanakaa bila kuwa threatened. So hii ujumbe ifikie kila mtu. Narudia nikimaliza nikisema kwamba watu wajitokeze, tungependa hizo vitu hiyo identified. Mshukiwa tumeshika, tutampeleka kotini once investigation is through, tutampeleka achukue plea. But for now tungependa watu wajitokeze, wa identify kama mtu ako na kitu yake ilipotea, kama unajua mwenzako alipoteza kitu, ama ulisikia jirani yako alipoteza kitu. In fact hapa tuko hata na vitu ya public address, tunashuku kwamba ni ya makanisa. So kama iko kanisa ilikuwa broken into, you can pass the message ili wajitokeze wakuje waangalie. Na vitu kama hizi hatuta condone sisi kama security, hatuwezi. Ni kitu mbaya, inarudisha jamii nyuma, inarudisha maendeleo nyuma, na kila mtu anafeel kuwa threatened, kwa sababu mnajua kwamba hizi vitu kuibiwa haupewi si kwa rahisi, mpaka mtu atumie nguvu kiasi. So that's my only appeal, na ningependa kumalizia hapo.
Labda tu street value ya hizo vitu zenye mmeshika ni cost how much, na pengine kama just kutaja kidogo ni nini na nini vimepatikana na street value ya hiyo vitu zote kwa nyumba.
Hatujafanya valuation but there ni vitu ambavyo iko na value, so we'll give you the feedback later. We are still together, we'll do the valuation and we'll give you the exact figure. Thank you.
Mwito wako kwa wananchi wa maybe Kiamaina, sababu kumekuwa na mtindo wa wakora kungoja watu wakiingia kwa ploti, wanaenda wanawafungulisha nyumba usiku na wengine wanawapulizia dawa. Mwito wako kwa wananchi?
Yeah, hizo incidents zimekuwa on the increase, na ningependa kuambia wananchi kwamba ikifika usiku askari wako nje wanafanya patrols, lakini hata wewe on individual level uko na jukumu kwa usalama ya jaribu unakaa kama ikifika sasa kufunga mlango, funga mlango, funga madirisha. Kama uko na gate, funga gate. It is important kwamba wewe kwanza chukua hatua ya kuprotect familia yako na mali ya, and that only starts with ile mikakati umeweka pale nyumbani. But on the side of the police, we are available, we are accessible, our numbers are out everywhere and we are on patrol 24/7. Thank you.
Maybe after the arrest, tunaelewa ni mmoja ameshikwa na zile bidhaa ambazo ameshikwa nazo ni nyingi. Labda kuna wale watu ambao mnawinda wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu na wewe.
Asante sana. Uchunguzi inaendelea, uchunguzi inaendelea.
Na tukipata wale ambao wanashukiwa wanafanya kazi nao, already tuko na watu on the list ambao tunashuku kwamba wanahusiana nao, but very soon tutawashika ili watu, lakini uchunguzi unaendelea. Thank you very much.
Huyo mwenye mmeshika, how effective is suspect, like a mwizi, dealer, how do you call him?
He's a suspect for now. He's just a suspect. Yeah.
Dealing with stolen goods, or?
Dealing with stolen goods.
Okay, mkimpeleka kotini mnapeleka miscellaneous application mkaomba siku mingi ama atakula kilo?
No, hawezi kula plea leo kwa sababu uchunguzi bado haijaisha. Tuta apply miscellaneous application hivyo hivyo tu.
Thank you.
Swali lingine?
Hello. Eh. Ah, sina maneno.
Iko na environment ile mzuri ambao unakuwa na usalama, unafanya biashara yako mzuri, watoto wanaenda shule, wamama wanakaa bila kuwa threatened. So hii ujumbe ifikie kila mtu. Narudia nikimaliza nikisema kwamba mshukiwa tumeshika, tutampeleka kotini. Once investigation is through, tutampeleka chukue plea. Ni vitu ambayo iko na value. So we'll give you the feedback later. We are still together. We'll do the valuation and we'll give you the exact figure.
After the arrest, tunaelewa ni mmoja ameshikwa na zile bidhaa ambazo.
Tuko nao bwana.
Angalia waone
Yes.
Kama kuna kiasi.
wakiona.